Uwe mwenye kukesha, uwe mwenye kukesha ukijua ya kwamba Bwana yu waja saa zote, kwa sababu haujui siku na nyakati. Wewe ni mpitaji na umeokolewa kwa neema, umeokolewa kwa neema. Andiko nasema ya kwamba je, tutende dhambi kwa sababu tu chini ya neema? La hasha! Kwani neema haitukatazi ubaya? Inatukataza dhambi, inatukataza. Kwa hiyo kwa sababu tutende dhambi kwa sababu tuko chini ya neema. Oh, nitafanya dhambi, nitaenda mbele za Mungu, nitatubu, tena atanisamea. Oh, nifanye hiki, nitaenda mbele za Mungu. Maandiko inakwambia kwamba kitu chochote unachokifanya alafu unajua ya kwamba ni dhambi, je, si dhambi hiyo? Ni dhambi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kitu alafu unajua ni dhambi, ni dhambi hiyo. Wakristo, jitengeni na mambo yote ambayo mnayoona ya kwamba inawapeleka sehemu mbaya. Na neno hili ambalo mnalolikiri, kumbukeni maungamo yenu mliokiri, kumbukeni maungamo yenu mlivyoungama pale zamani, bado mkasikia hii Injili, mkampokea Kristo mioyoni mwenu, mkaokoka na kumfanya Kristo kuwa katika maisha yenu, mkampa maisha yenu. Kumbukeni, kumbukeni, msisahau, kwa sababu mtakaposahau, jueni neno hili ndilo litakalo hukumu. Hili neno ndilo litakalo hukumu, kwa sababu wewe utakapolishika hili neno, hili neno ndilo litakalo kuongoza. Hili neno ndilo litakalo kuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana, mtu wa Mungu. Neno hili ndilo litakalo kuongoza, na katika hili neno ndilo litakalo kuhukumu, kwa sababu Bwana huangalia ili apate kulitimiza neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tazameni wapi mnakoenenda, kwa sababu ukitaka kuwa mtumishi mwema, yafanye yote ambayo Bwana ameyasema. Fuata, ishi maisha mazuri matakatifu, jitenge mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma kitabu kimoja cha Yoshua. Nitasoma Yoshua sura yake ya kwanza na mstari wake wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa umo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kanisa. Kitabu hiki cha Mungu, Biblia, soma neno lake, shika maneno ya Bwana. Kama ni dhambi imekukataza, acha dhambi. Watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi wanaangamia, Wakristo wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ewe Mkristo, kwa sababu andiko linakuambia kwamba kitabu hiki ni lazima ukisome usiku na mchana. Hata kama utakuwa unasoma kila siku sawa, lakini ujizoeze kusoma Biblia. Kwa sababu gani? Upate kushika, upate kujua ni lipi ambalo Mungu anakataa na ni lipi ambalo Mungu hakatai, na mengine ambayo haikuandika humu, ambayo Bwana hakuyanena katika kitabu hiki. Hatakuambia hiki sipendi, hiki sipendi. Sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Tunamngojea Bwana wetu, siku ni siku atakuja. Tuwe kama walinzi ambao tuko katika geti, tunajua ya kwamba Bwana yu waja nyakati zote, anaweza hata kaja hata leo. Sasa tunapokuwa hatuna tayari, Bwana akija tunajifurahisha tuna dunia, tunaishi katika maisha mabaya, maisha machafu, maisha ya uzinaa, maisha ya uzinzi, maisha ya uongo, ya wizi. Je, Bwana akija nasi, je, tutaenda? Hatutaenda. Hatuwezi kwenda kwa sababu maisha tunayoishi na maisha mabaya. Mkristo yeyote ambaye mnayeishi maisha machafu, jua ya kwamba Bwana akija huwezi kwenda. Huwezi kwenda. Kwa hiyo kesheni mkiomba Bwana.
Kesheni katika maombi, kesheni mkiomba Bwana. Jizoeze kuwa mtakatifu, jizoeze kupata uteuwa, kwa sababu uteuwa ufaa kwa mambo yote. Kwa maana una uzima huu wa sasa na ule ujao. Hata kama utakufa kimwili, lakini kiroho utaishi. Sasa ukiwa katika maisha machafu, je, unategemea ukifa utaenda wapi? Bwana turumie sana kanisa. Utakuwa mgeni wa nani ukifa na unaenda kuzimu? Kwa hiyo kazi yote ile uliyoifanya, oh, unaonekana mbele za watu, oh, wewe ni mtu wa maombi, wewe ni mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti, lakini kazi yote uliyoifanya inakwenda bure. Mbele za Mungu unahesabika si kitu, hauna kazi. Umefanya nini? Kwa hiyo ni heri sana, ni heri sana ukakosa mambo yote ya dunia, ukachukiwa na watu wote, ukatengwa, lakini ushikamane na Bwana na umtumikie kwa unyoofu, kwa sababu Bwana aweza kumwacha aliye wake. Mungu ni mwema, wapenzi katika Kristo. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Tuishi maisha matakatifu. Jitengeni na dhambi, jitengeni na dhambi. Ni maisha matakatifu ndiyo itakayotufanya sisi tunafika mbinguni, lakini pasipo maisha matakatifu hatutofika mbinguni. Hatuwezi kufika mbinguni kama tunaishi maisha ya dhambi, kama tunaishi maisha mabaya. Maandiko yanakuambia kwamba katika Waebrania sura 12 na mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu yeyote asipokuwa nao hawezi akamwona Bwana. Utakatifu ambao mtu yeyote asipokuwa nao hawezi kumuona Bwana. Hawezi kumuona Bwana. Wengi wanajifariji, oh, nina imani ya kufika mbinguni. Sawa, una imani ya kufika mbinguni. Je, imani yako inaendana na matendo yako unayotenda? Matendo yako ni ipi? Unatenda vitu gani vinapendeza Kristo? Wakristo, badilikeni. Wakristo wengi wamekuwa wanafananishwa na watu wa kidunia. Ukimweka Mkristo hapa na mpagani ni wako sawa sawa. Kanisa la Kristo hilo sio kanisa ambalo Kristo alifia. Kanisa ambalo watu wanaenda katika njia za kipagani. Mtu aliokoka lakini bado anarudia shetani. Hilo sio kanisa ambalo Kristo alifia. Sikilizeni yaliyo kweli. Jifunzeni neno la Mungu nalo likapate kuwa ndani yenu, kwa sababu neno hili ukilishika, shetani naye huja, shetani naye hutumia neno hili hili tena, nalijua kabisa zaidi yako. Kwa hiyo sasa ni kuwa imara, kumwomba Mungu siku zote, ili usipate kuanguka, ili usipate kurudi nyuma. Ni aibu sana mtumishi kurudi nyuma, ni aibu sana sana, ni aibu. Unaokolewa kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo katika hii neema ulio nayo, tumika kazi ya Bwana kwa bidii. Jifananishe na mlinzi ambaye anailinda geti. Anajua ya kwamba nyakati zote siwezi nikalala kwa sababu bosi wangu aweza kutoka au aweza kaja. Sasa na sisi kama watendakazi pamoja na Kristo Yesu, kwa kuwa sisi ni watendakazi pamoja na Bwana, tunapokuwa tunafanya kazi ya Mungu, tunapokuwa tunafanya kazi ya Kristo Yesu, tujue ya kwamba saa zote tutakuja kulipwa hata kidogo. Tusiache kutenda mema na tusilipishe ubaya kwa ubaya, bali tulipishe wema kwa wema, ubaya kwa wema. Tuko shambani na katika shamba ya Bwana tufanye kazi yake kwa bidii. Atakapokuja Bwana hatatulipa. Tuvumilie yote, kwa maana maandiko yanasema kwamba duniani mnayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo. Tujipe moyo, tufarijiane sisi kwa sisi katika upendo takatifu. Wapenzi wangu, Mungu ni mwema, anatupenda na nataka na sisi sote tufikirie ng'ambo, tuone mbingu. Si kama jinsi ambavyo watu waga wanasema ya kwamba oh, Bwana amekawa. Bwana amekawa. Bwana hajakawa, bali anawavumilia ili mpate kutubu dhambi zenu na kuungama maovu yenu, nanyi mpate kufanyika wana wa Baba.
Lakini msipotubu na kuungama na kukesha katika utakatifu na kutafuta utakatifu, hakika hamtaingia, hamtaingia. Maisha matakatifu Mkristo lazima uyaishi. Jitenge mbali na vitu vyote vibaya unavyoona kwamba vinapunguza utakatifu. Hiki kitu mimi nakisema sana, nakiongea sana. Mkristo, vaa vyema, vaa vizuri, vaa mavazi ya Kikristo inayostahili Mkristo kuvaa. Sio kuvaa unavaa kakanzu kamebana, yani imeshika mwili mzima, alafu unaweka na wigi kichwani. Kama si wigi unasuka, unavaa hereni. Huo si Ukristo. Vueni mambo hayo yote, hayapendezi. Unakuta Mkristo na unavaa suruali, halafu unaniambia sio dhambi. Inakwambia maandiko ya kwamba nguo impasayo mwanaume haipaswi kuvaa mwanamke, na nguo ya mwanamke haimpasi mwanaume kuivaa. Lakini siku ya leo unakuta Wakristo wengine wanafanya vitu vya makomedi, eti ni makomedi. Mwanaume naye anavaa kitenge, anavaa jipe. Huo si ni ujinga? Mko wapi? Macho gani? Kwa hiyo msijifananishe na tamaa zenu za zamani, bali mfananishwe katika upya wa Kristo Yesu. Bwana sifiwe sana kanisa. Bwana sifiwe. Mfananishe, yani mfananishwe katika upya, kwa sababu yeye asemaye ya kwamba anamjua, kumjua Kristo, aenende kama jinsi yeye alivyoenenda, kwa sababu yeye alituachia nyayo zake. Usiseme kwamba unamjua alafu hauenendi kama yeye alivyoenenda. Wewe ni mwongo na kweli haimo ndani yako. Kweli haimo ndani yako. Ukisema kwamba unamjua, lazima uenende kama yeye alivyoenenda. Wapenzi, hizi ni siku za mwisho. Ziepukeni tamaa za ujanani zinazopingana na roho. Epukeni tamaa za mwili zinazoshindana na roho zenu. Penda sana Mungu wako kwa bidii, mtafute, omba pasipo kukoma. Mkristo lazima uwe unajua kujitakasa kila wakati. Utatoka nje huko, unaenda natembea. Hii dunia hii imeshaharibika. Kuna vitu vingi ambavyo sisi hatuoni. Watu wamevaa vibaya, halafu Mkristo unaenda unaona vitu vibaya, umechafuliwa, haushuki hata, unatoka kule ambako ulikokuwa, utubu kwanza, ujisafishe. Unakaa, umekaa tu kwenye simu, tena kwenye simu unaangalia vibaya, vitu viovu, watu wamevaa uchi, picha za ngono unaangalia, unaona vichekesho. Sasa huo ni Ukristo? Alafu siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili na wewe unavaa kanzu, alafu unacheza. Kristo unacheza. Huo si Ukristo. Hilo sio kanisa ambalo Kristo alilifia. Badilikeni. Mambo hayo yote ni dhambi, tena ni machukizo makuu mbele za Bwana. Hapendi, anachukia vibaya. Badilikeni ndugu zangu. Na Wakristo wanaume, kwa sababu Wakristo wengi vijana wanaume wameharibika. Imekuwa ni kunyoa nyoa madenge, kunyoa nyoa madenge, viduku. Badilikeni, badilikeni, usinyoe denge kichwani mwako. Lakini mambo hayo yote Wakristo inabidi tukumbushane. Badilikeni Wakristo wenzangu. Na kama mjui, basi sikilizeni ndugu zangu. Hayo hayapendezi kunyoa denge. Mkristo unayenyoa denge lazima uondoe denge yako. Wahuni ndio wanaonyoa denge. Wewe ninakupa mfano tu. Tazama kama zamani mtu akivaa vibaya suruali ambayo imechanika chanika, walikuwa wanamuita huyo mtu ni nani? Muuni. Mtu akinyoa denge tu, walikuwa wanamuita huyo mtu ni nani? Umekuwa mvuta bangi. Umekuwa mvuta bangi. Ukiweka tu hizi dread wanakuambia kwamba wewe ni mvuta bangi. Halafu ushevu kiduku wanakuambia kwamba wewe umekuwa muuni. Wamekuambia kabisa unakuwa muuni. Lakini sasa zile staili za zamani ambazo watu walikuwa sema kwamba umekuwa muuni ndizo Wakristo wamezivaa. Hayo ni mambo ya watu wa kidunia. Unakuta Mkristo unavaa mavazi ya kuchanika chanika, mamodo, majinzi. Unavaa nini Mkristo? Kwa hiyo badilikeni ndugu zangu. Vaeni kama Wakristo inavyostahili kuvaa.
Vaeni kama Wakristo, vijana wanaume, ndio ninaongea na nyinyi. Badilikeni. Vaeni kama Wakristo unavyostahili kuvaa. Hachaneni na mambo hayo yote yaliyo machukizo mbele za Bwana. Kataa hadithi za kizee, vichekesho vichekesho, achana navyo. Vitu vya uongo uongo visivyoleta utakatifu. Unakuta Mkristo na uko na TikTok, uko ku TikTok, unaona nini? TikTok unaona nini Mkristo? Hapana, hayo sio maisha ya Mkristo. Kweli katika ulimwengu wa sasa tuko na simu, sawa, si vibaya, lakini simu yako itumie katika njia za mzuri. Kama ni YouTube, tazama mafundisho, mahubiri, soma neno. Lakini usianze kudownload mitandao isiyoleta utakatifu. Mitandao mingine ni ya shetani. Mitandao mingine ni ya shetani, na mitandao mingine iko pale kwa sababu ya kuwa target wa Kristo, ya kuwashika wa Kristo. Unakuta Mkristo na ambao umeokoka, unaenda kanisani, unasali mbele za Bwana, unakuwa na mtandao usioleta utakatifu mbele za Bwana. Kitu kinakujaza unajisi pasipo kujua. Kitu kinakuchafua, unaenda kuzimu kwa kupenda kwako mwenyewe. Halafu una akili. Je, roho zenu haziwahukumu? Akae ndani yenu ni nani? Akae ndani yenu ni nani? Badilikeni. Kristo mliyempokea alifanyika kuwa kwenu siku zote, na nyinyi mlifanyika kuwa watoto wake. Kwa hiyo enendeni kama yeye alivyoenenda. Enendeni kama Kristo alivyoenenda. Msienende kama watu wa kidunia. Badilikeni ndugu zangu, vijana wanaume, badilikeni. Hachaneni na mambo ya uzinzi. Na kila maandiko nasema na kila mtu awe na mke wake na mume wake. Kwa sababu gani? Ni ya kuzuia ile tamaa ya mwili. Kwa sababu utakapokuwa na mke wako, ile tamaa yako utaipeleka kwa mke wako au kwa mume wako. Lakini unakuta Wakristo vijana wanazini, wako wanaingia kanisa moja wanazini hovyo, ni kuzini tu, ni kuzini tu, hata wachungaji. Mungu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie sana. Aturumie sana. Imekuwa ni huzuni sana. Kuwa Mkristo si kuhubiri tu. Kuwa Mkristo si kuwa na Biblia. Kuwa Mkristo si kuimba nyimbo za tenzi wala za wokovu. Kuwa Mkristo si kupiga ngoma, wala kuwa Mkristo si kuvalia mavazi manene au kuvalia mavazi ambayo ni ya Kikristo au kuvaa makanzu. Hapana. Kuwa Mkristo ni kuwa katika vyote, yaani kuvaa vizuri, matendo yako, maisha matakatifu, kuwa msafi na kupenda amani na upendo na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, tuishi katika maisha matakatifu. Wanawake na nyinyi badilikeni, kuvaa kwenu kuwe kuzuri. Kuvaa kwenu kuwe kuzuri kama iwastahilivyo wanawake watakatifu. Yaani muwe kama wanawake watakatifu wa zamani walivyokuwa wakivaa, si kama hivi zamani. Huko kuvaa kwenu ambako unavaa, unakuta unavaa nguo mabega iko wazi, eti style. Hakuna style ya Mkristo ya hivyo. Mungu hapendi. Bwana Yesu anachukia vibaya. Vaa nguo inayoficha mabega yako, hata kifua chako kisionekane. Unakuta unavaa nguo maziwa yote inaonekana, kifua kiko wazi. Unavaa nguo hata nguo zenu za ndani zinaonekana. Ni chukizo mbele za Bwana, hapendezwi. Je, na wewe hivyo unasema ya kwamba siku ya Bwana akija atakutwaa? Hatakutwaa ukiwa hivyo? Hapana. Jichunguzeni. Msibebwe na watu jinsi ambavyo waga wanasema ya kwamba oh, umekuwa mzee, oh, umezeeka sasa. Huyo ni shetani, ni maneno ya shetani kutaka kukuangusha. Sasa ukiwa mzee katika Kristo Yesu, tatizo iko wapi? Utakufa? Haufi. Haufi, bali wao walio katika dhambi ndio wamekufa, kwa sababu hawajui njia ya kweli. Wamepofuka macho, wameoza na kufa katika ule huu ulimwengu wako wanaishi, lakini roho zao ziko sehemu mbaya. Roho zao ziko sehemu mbaya kwa sababu maisha yao wameyaweka katika nasa za kidunia. Sasa mtu akikwambia kwamba umezeeka kwa sababu ya Kristo, kwanza ndio raha. Nimezeeka, tatizo iko wapi? Nimezeeka. Lakini wengi unakuta unakuwa unaambiliwa kwamba umezeeka, unavunjika moyo, nimezeeka kweli. Ukienda kujiangalia kwenye kioo, oh, nimezeeka kweli. Hapana, nitarudia zamani. Kwa hiyo Unapolima shamba yako usitazame nyuma, tazama mbele, usisikie vya nyuma. Kusiwepo kitu chochote cha kukutoa katika msimamo. Mkristo lazima uwe na msimamo. Wakristo wengi wanaanguka kwa sababu ya kukosa msimamo. Uwe mtumishi mzuri, uwe na msimamo, uishi maisha matakatifu, kwa sababu ukiwa na msimamo utasimama katika msimamo wako na hakuna atakaye kuangusha. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtumishi mzuri wa Bwana Yesu Kristo, ukitaka kuwa bibi harusi mwema, tenda yote ambayo Bwana anakuamuru yatende. Ishi maisha matakatifu. Epukana na anasa za kidunia na tamaa zake zote na mambo yote ya kidunia. Penda sana ibada. Penda sana kufanya ibada ya kweli inaanzia ndani mwa mtu. Ibada ya kweli inaanzia ndani. Penda sana kufanya ibada. Penda sana kumtumikia Mungu kwa unyoofu. Upendo wako uwe kwa Mungu. Yaani upendo wako ujitoe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utakapompenda Mungu kutakuja kitu huko ambacho kitakufanya kama umpendi Mungu, kutakuja kitu huko ambacho kinaweza kikavunja hata upendo wako wewe na Mungu wako, na unatoweka kabisa. Kwa hiyo lazima kumpenda Mungu. Lazima kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana.